Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Labda nikuulize swali. Umesema kwamba kwa sababu upati pesa, una njia mbadala, una mbinu ambazo unataka uzifanye sasa ili upate pesa. Ni mbinu gani kwa mfano?
Unajua wewe una maisha mazuri, ndio maana huwezi kujua maumivu yangu mimi. Huwezi kujua njaa yangu niliyokuwa nayo.
Waliokuwa hawana wazazi, tunasema hawana wazazi, watoto mitaani wanaitwa. Nyinyi ambao tayari mna wazazi wenu, wazazi tupo na tunawahudumia na tunataka kuwahudumia kwa nguvu, msome kwa gharama kubwa, lakini pia kusoma hamtaki, mnataka tu nyinyi muibebe dunia. Dunia hauwezi ukaibeba, dunia hii unaikuta na unaiacha.
Ndio maana nikaa nasisitiza sana wewe hapa kwa sababu nataka nioe ukae hapa nyumbani. Ukija bana upike hata mchele. Ah, mama vipi? Unakuja hapa unatengeneza mchele jikoni pale. Yaani kila kitu anakaa vizuri mama. Au unasemaje?
Mungu wangu, nilikuomba mume ukanipa, lakini sio kwa matatizo haya Gato unanifanyia.
Spencer, nimefurahi sana siku ya leo kuja kwa sababu hata mimi Benja leo nina habari njema kutoka kwangu. Suni Tanzania itanijua mimi ni nani, kwa sababu naamini katika orodha ya wale watu matajiri hapa Tanzania mmoja wapo na mimi nitakuwepo. Unajua katika maisha ukijiandaa kushindwa, basi tafsiri yake umeshindwa. Kwa maana yake hapo uweze kukusanya mizigo kurudisha nyumbani. Suni itakuwa vizuri.
Sasa Benja, Benja. Yaani unamaanisha kwamba kuna mchongo pengine umeupata wa kazi, unamaanisha kuna bingo gani umeipata ambayo unahisi labda inaweza ikabadilisha maisha yako kutoka hapa kwenda sehemu nyingine? Ili kama ni bingo ambayo ni bingo ambayo ina maslahi, mwenyewe unapenda mabingo ya hela, nibadilishe kutoka kwenye kazi ile niingie kazi hiyo ambayo unaona, au sio?
Unajua sisi binadamu kila mtu anakuwa na siri yake katika maisha, eh? Alafu kila mtu anakuwa na njia zake, kama wewe njia zako unazopata pesa, unajua eh? Wewe kama rafiki yangu, sina haja ya kukuficha kwa sababu naamini utanishauri vizuri na utanisupport.
Sawa sawa.
Mimi bana nimekwenda kwa mtaalamu. Kwenda kwa mtaalamu kaniambia mambo mengi sana ambayo kwangu ni mafanikio makubwa endapo kama nitayafuata.
Nyinyi mnatuita sisi Waswahili, si ndio? Eh?
Eh, nyinyi ni Waswahili.
Ehe.
Eh.
Sisi Waswahili mara nyingi sana huwezi kukubali mtoto wako anakwenda sehemu ambayo huijui na huna uhakika nayo.
Kweli.
Nikamwambia mimi naomba nimuone kwanza kabla sijamkaribisha nyumbani.
Sawa sawa.
Ehe, lakini kikubwa kujua kama ni mkweli unampenda mtoto wangu kuishi naye, kwa sababu nyinyi wenzetu wa Masai mara nyingi mnakuwa ni watu wa kuhamahama.
Ndio. Mm.
Leo mko hapa, kesho mko hapa, hamna sehemu maalum ya kudumu.
Eh. Mm. Ah, ni kweli. Labda nikupe fulu kila kitu ambayo iko. Sawa mamangu.
Sawa.
Yaani kuhusu binti yako usio na wasiwasi.
Mhm.
Mimi so Masai ile ambayo mlikuwa mmesanishaga zamani. Mimi ni Masai ambaye imeendelea. Masai yenye akili. Sawa mamangu.
Mhm.
Nine nyumba, nine sehemu nzuri tu ya kukaa, ingawa sio kubwa sana hivyo lakini najua ndio maana nikasema huyu lazima nioe yeye.
Ndio.
Sasa yeye akaniambia bana lazima uende kwa mama uone. Nikasema hamna shida. Hiyo ndio nzuri, lazima mama aone yeye kwamba mimi nakaa na binti yake.
Sawa sawa.
Si ndio?
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo hamna tatizo. Mimi nafanya kila kitu na sisuki hiyo nywele ambayo nasema, lakini kama natokea tena baadaye nafanya nasuka tu.
Eh.
Hata kama ni wewe mama unataka kufanya hii, hamna haja ya kwenda saluni.
Eh.
Kwa nini wakati na mimi nipo? Kama sina kazi na wewe huko, nafanya tu, hamna shida.
Eh.
Lakini sifanyi. Pole pole mama. Pole.
Mtaalamu kaniambia nitafute mke, ndio masharti yake. Yaani nikipata mke maisha yangu yanabadilika. Sintokuwa kama wewe vile. Yaani hata wewe pia kuja nyumbani kwangu utakuwa unakuja kwa appointment. Inabidi unipigie simu. Ha?
Yaani sijui nisemeje, lakini bado haukubaliani na mawazo yangu Benja. Yaani bado umeshikilia swala la Kalumanzira kila siku Benja. Wacha nikuulize swali la kimsingi. Huyu mtaalamu Ana maisha mazuri yeye? Ana nyumba nzuri?
Unajua Spencer, unashindwa kunielewa. Waganga wengi maisha yao yanakuwa ya kawaida, mbona wanawapa watu mafanikio?
Wacha niendelee kukuuliza. Ana nyumba kali?
Mimi hayo hayanihusu.
Benja, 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 ninayekujua Benja unabadilika sana. Na angalia mbele. Sema sasa akili zako wewe ni akili ambazo zinaona hapa na hapo. Hauko kwa ajili ya kuangalia mbali. Lakini kama laiti ungekuwa unajua na ukajua kuangalia mbali Benja, hata siku moja usingejaribu kusema maneno kama haya.
Unafurahia maisha tunayoishi? Au hapo ulipofikia umeridhika? Spencer, njoo nikwambie kitu kimoja, kama huwezi kunibadilisha mimi mawazo yangu, labda nikwambie, hakuna binadamu anaweza kubadilisha tabia ya mtu, labda tabia aongezewe yeye kutoka kwake. Yaani mimi niwe nakushauri wewe, afu mimi nikuongezee tabia yangu, then unifuate mimi. Huwezi kunibadilisha msimamo wangu. Umeelewa Spencer? Haya maisha tunayoishi mpaka lini? Eh?
Ni sawa, mimi siwezi kukubadilisha, ila tu najaribu kukushauri kwa sababu nikiona wewe unavyoangamia, yani nitaonekana mimi pia ni mzembe.
Kwa hiyo nafanya kazi ya kuuza ng'ombe, nauza mbuzi, nauza kondoo na kila kitu. Ni hapa hapa mjini.
Sawa sawa. Basi nashukuru.
Au sio?
Nimefurahi sana.
Mimi mwenyewe nimefurahi sana kukuona mama yangu kwa sababu sikutemegea kabisa, yani kama mama anaweza akataka yeye. Alafu nasema, sema huyu naye mtundu sana huyo.
Hamna.
Ona nifanyia mimi hiyo surprise mnasema kwa Kiingereza. Ndio umenileta huku mbona kuniambia kama unakuja huku kwa mama moja kwa moja.
Hajakwambia?
Hajasema, ameniambia tu twende huku kwanza, twende hivi twende.
Nimekwambia.
Uliniambia kwamba unakuja kwa mle nikuonyesha mama.
Nimekwambia kuna mtu kuja kukutambulisha, kwani lazima nikwambie ni mama?
Sasa hapo ndio ulikuwa umefanya surprise.
Unajua huyu bado ni mdogo sana. Kwa hiyo ana akili zile za kitoto na sometimes anakuwa na akili zilizosimama.
Ndio.
Kwa hiyo ni umvumilie tu taratibu, mtaelewana.
Hamna shida. Mama, mimi nashukuru kwa sababu umeniona.
Ndiyo.
Nafikiri wewe utakuwa kwenye kichwa yako kwamba ni nini ambaye anafaa kwamba huyu kijana anafaa kuoa ama hafai kuoa binti yako.
Sawa sawa.
Na nashukuru sana mama yangu.
Sawa, basi mimi nitafanya siku nje nipajue nyumbani.
Ashe mama.
Haya.
Nashukuru sana.
Sasa mama, haya baadaye.
Ehe. Ndio mbona umeshajikwa tu wa shoga yangu unasubiria mtoko?
Nisubiri mtoko wapi? Wewe tatizo lako ndio umeniweka. Mtoko ninao lakini sasa unaniambia unakuja, nikawa nakusubiri. Nikaona unachelewa nikasema ngoja nikajipige kabisa, ukija tu hapa na change nguo naondoka.
Ukailisha. Yote 9.
10.
10 huyo bwana ninaishi naye shoga yangu.
Ana nini?
Si kwa mahaba yale.
Mahaba ni uwe.
We! Yule kaka ni ananipenda. Unajua ananipenda mpaka kero sasa.
Wacha.
Ehe. Nikasema sasa hapa vipi nimepatikana. Lakini shoga yangu, mimi pale tu nimejiweka tu kwa ajili ya ugumu wa maisha huu, nipate mwongozo wangu wa maisha, mwisho wa siku mimi nasepa. Siwezi kuishi na mwanaume mshamba kama yule wewe.
Na tena mapya. Bwana anakupenda.
Sana tu.
Mpaka unasema umpatikana. Tena umejiweka kwa ajili ya ugumu wa maisha. Una nini?
Lisa, mimi naweza kuishije na yule mwanaume?
Ana nini? Anamkia?
Mshamba? Hata siwezi kuishi na mwanaume vile shoga yangu.
Mama. Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Wewe nani?
Naitwa Vivian.
Umekuja kufuata nini hapa kwangu?
Mama rafiki yangu.
Wewe unaona ni rafiki anayekufaa katika maisha yako? Wewe binti, samahani. Sihitaji kukuona wala sitaki wewe ushirikiane na binti yangu. Huyu binti nimefanya kazi ya kumrekebisha mimi karibuni mwaka mzima.
Mama karibu hapa ndo nyumbani. Nilisema ulivyosema siku ile nikasema basi tatafuta wewe alafu atakukabirisha nyumbani hapa ili uje kuona.
Sawa, nashukuru sana baba. Nashukuru sana kwa kufika nyumbani.
Ndio.
Nimefurahi sana kupajua.
Nashukuru hata mimi.
Sawa.
Sasa mwanangu, kilichonileta hasa mimi hapa kwako ni kutaka kujua kiundani kuhusu mahusiano yako wewe na binti yangu, kwa sababu tangia siku ile ameniambia vile nilikubali, lakini nikasema hapana, mimi kama mzazi lazima nifuatilie, nijue kweli Masai anampenda kweli mwanangu, kwa sababu dunia hii tulikuwa nayo sio kama ile ya zamani.
Ndio. Ndio.
Naamini zamani Wamasai mlikuwa mna ubaguzi, Wamasai kwa Masai mnaoana, lakini sasa hivi ni utandawazi.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni mapenzi tu, mradi mkipendana, mkielewana, basi naamini maisha yanaenda. Sasa kwa hali hii labda nakuuliza, unampenda kweli kizati kuishi naye au manake?
Yaani mama.
Subiri, kwa sababu isiwe leo uko na mwanangu, kesho tena unachukua Masai mwenzio.
Oh.
Inakuwa nini?
Sasa mama, kitu moja mimi nitaka nikuthibitishie kwamba mimi am serious. Hapo nimeongea Kiingereza kidogo kwa sababu ili niweke mkazo.
Ndio.
Mimi niko serious, anataka kuoa mke nani mtoto yako, hiyo mke wangu mimi hapa.
Sawa sawa. Ndio.
Umeelewa?
Sawa.
Na ndio maana hata nikasema ni hata mama akikuja nyumbani ile siku nyingine akikuja anajua tu nyumbani kwa kijana ni hapa.
Ni kweli.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wowote. Mimi na nimeshasema kwamba niko na kujitolea kila kitu. Hamna shida.
Sawa sawa.
Tatizo lilomharibia ni nyinyi marafiki ndio mlifanya huyu binti akawa na tabia mbaya. Sasa nimeshanyoosha, wewe unakuja unataka kumharibu tena unirudishie kazi nyuma. Alafu nilishakwambia mambo ya marafiki mwandani mimi sitaki kuyasikia. Umempima kwa kipimo gani wewe mpaka unaona kwamba wewe anafaa kuwa rafiki yako?
Mama, lakini amefanya nini?
Amefanya nini? Sasa kwa taarifa yako, mimi nimekuja muda mrefu niko kwako nje. Nimesikia mazungumzo yetu mlikuwa mnaongea hapa. Ni mazungumzo ya kipumbavu. Hayafai ndani ya nyumba yangu. Na wala wewe hufai kuwa karibu na binti yangu. Umeelewa binti? Kwa hiyo naomba kuanzia sasa hivi ninavyoongea, usije ukajaribu kanyaga tena ndani ya hii nyumba, nisije nikakuona tena, na wala sitaki kukuona siri yoyote na binti yangu. Na wewe kama umenisikia na kama tumekubaliana, sitaki kuona pumbavu ndani. Nimeshakwambia rafiki yako ni mimi, shoga yako ni mimi. Tumemaliza. Sawa? Sio mama, wewe. Wewe binti wewe, yani chukua toka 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 kwako nje, toka.
Mama basi usimfukuze, si ataondoka tu.
Nimeshamwambia siwezi kukaa mimi mpaka yeye atoke. Au la mimi nitoke hapo baki na shoga yako. Umenielewa? Wewe chukua begi yako toka nje. Sitaki upumbavu hapa mimi.
Sasa kwa hiyo
Hebu toka. Unaaga kitu gani?
Basi mama.
Nafikiri kulea watoto rahisi.
Unajuaga sisi wa Masai hamnaga kitu ambaye ni longo longo. Mote unasema hii mara kesho umesema hii, hapana. Yaani mimi nimepeta binti yako kwa dhati kabisa na kila kitu itakwenda sawa.
Sawa. Labda upande wa kazi unajishughulisha na nini?
Mama bana, mimi kazi nafanya, ninauza mbuzi. Nachukua mbuzi natoka porini nakuja nauza huku.
Ah, unauza.
Kwenye hapana, nauza mbuzi, nauza ng'ombe, nauza kondoo.
Nimesikia naangusha. Unauza. Okay, okay.
Mimi ni muuzaji mkubwa sana, wananijua.
Mfanya biashara.
Mkubwa wanajua hapa.
Ah, okay.
Yaani kwa professionally ni Masai ambaye kidogo ni handsome.
Ah, nilifikiri labda ndio wale wanasukasuka.
Hapana, hapana mama, hapana. Unajua wenzetu wengi ambaye akijua akikutoka kijijini akikuja huku wanaingia kwa hiyo kazi ya kufanya hiyo, mwingine analinda labda kitasa mlango, mwingine anatoka anauza ugoro, mwingine anaenda anafanya kusuka mtu wa mama na kitu kama hiyo.
Mm. Ndio. Eh, eh.
Wote lakini ni kazi ya Mungu ambaye amejalia yeye anaendelea kuishi maisha hapa.
Eh, ni kweli kweli.
Lakini mimi hapa kwa kweli kidogo nimekuwa niko tofauti na ingine.
Sawa, nashukuru baba.
Nashukuru sana mama.
Eh, nimeona nyumbani, nimependa.
Umeona sasa nyumbani eh? Ukisikia kuja kunywa maji usiogope, unakuja tu.
Haya baba, sijali.
Mamangu kweli.
Basi mimi naomba ruksa.
Basi hamna shida mama.
Eh,
Karibu lakini sana. Hapana kufukuza wewe.
hapana, hujanifukuza, isipokuwa naomba nikuache ili nifanye mambo mengi, kafanye mambo mengine.
Kweli eh?
Eh, haya, asante baba.
Basi na mimi nashukuru sana mama. Nashukuru sana, karibu sana.
Nashukuru mwanangu.
Samilia bwana mke wangu bwana.
Haya, haya, asante, asante.
Haya mama. Karibu sana. Sasa nikutoe sijui nikupeleke.
Haya. Hapana, pumzika babangu.
Haya.
Wewe pumzika tu.
Naenda tu Haya, haya.
Basi nashukuru mama sana. Karibu sana eh.
Haya, asante baba.
Haya, ubarikiwe bwana.
Haya.
Haya. Jamani. Watu wanalalamika hapo. Oh, mama, watu wenyewe wanaonekana njaa tupu. Kila kitu wanataka sehemu tu ya mteremko. Mnapenda ganda la ndizi mpaka mnakoma.
Unaongea na mimi baba?
Hamna. Nilikuwa nazungumzia mambo ya nanili ya kwamba ni jinsi gani naweza kuendelea kukaa na maisha ya yeye au mke wangu.
Ah.
Usiogope mama.
Alifikiri unaendelea kuongea na mimi.
Ah, hamna shida. Hamna shida.
Haya baba.
Hamna shida mamangu.
Haya, asante sana.
Haya. Jua kasi hapo jua sijui amesikia. Shida hapo. Ya mambo yake mwenyewe na watoto wake nyumbani.
Baby. Mambo. Baby. Vipi? Kuna tatizo? Alafu pia kumbe huyu fundi mzee atoa hajamaliza kazi hapa nje bado. Hebu niambie, nini ambacho kimekusibu? Maana Vivi ninayemjua mimi sio huyu wa leo. Please.
Spencer, hata sijui nina mkosi gani. Nimetoka hapa nimeenda kwa Lisa. Mamake kanitukana, yaani kaongea maneno machafu. Hata sijui ni kwa nini. Kwa nini ananihukumu kwa vitu ambavyo tayari vimeshapita? Kila binadamu huwa anakosea. Kwa nini mimi naonekana mkosefu kila siku?
Baby. Kwanza pole sana kwa hili. Lakini pili, nikwambie kuwa haya ndio maisha ya wanadamu. Na haya mambo yapo tu kila siku, kila pahali, kila ofisi na kila kaya. Yaani huwa wanadamu hawaishiwagi maneno. Kwa cha kwanza nakupa pole mke wangu. Lakini cha pili, mimi sijakuzoea ukiwa katika hali hii kiukweli. Huwa naumia sana nikikukuta katika hali hii. Ukiangalia mimi mwenyewe nimetoka kwenye kazi nimechoka, mgari umeniharibikia njiani nikaanza kupiga mispana. Alafu narudi nyumbani nakutana na mke wangu tena ana hali kama hii.
Spencer, nitafurahia kwa kipi? Eh? Nafurahia kwa kipi mimi?
Sikia. Sikia nikwambie.
Toeni kwanza hizo gari 15, sawa? Alafu hizo tano tutazimalizia hata kesho kutwa. Nafikiri hiyo nani hiyo release yake itakuwa iko tayari. Wewe fanya hivyo. Na yule mzee vipi? Alikuja kuchukua gari yake? Okay, sawa sawa. Haina shida. Baadaye basi. Baadaye nimekuambia baadaye. Haya. Bado? Bado. Mimi natoka sasa.
Ah, mume wangu, chai tayari.
Chai.
Unajua nimedamka leo asubuhi, nimepika mwenyewe, nimepika chapati zile unazozipenda na maini
Yaani hapo kwenye nahisi joto.
na chai, eh?
Hapo kwenye nahisi joto. Kwa hiyo hiyo chai yako naomba unisamehe kwa kweli.
Joto asubuhi mume wangu saizi.
Kwani joto lina muda?
Eh, lakini nimekupikia chai tamu unywe tu kwa kweli. Na unajua mke wako unavyojua kupika sasa.
Hapana. Sisikii kunywa chai.
Kwa nini?
Unajua nachelewa, naomba niondoke.
Mume wangu. Hivi usamini hata mimi nilivyotoka asubuhi nimeamka kwa ajili yako, nimekupikia chai mume wangu unywe ndio uende kazini.
Kwani chai ngapi ushapika na nikawa nakunywa? Ushapika vitu vingapi nimekula?
Lakini unaona wewe unavyofanya ni sawa?
Eh?
Yaani unavyofanya hivyo ni sawa?
Ah, siku moja moja, siku moja moja sijisikii. Nimekwambia tu kweli sijisikii kunywa chai.
Njoo baby. Njoo. Naomba mikono yako. Naomba nikwambie kitu kimoja. Siku zote mtu anayetaka kukutusi Anaweza kufanya chochote anachokitaka. Cha msingi wewe ni kuziba masikio yako, usiwasikilize kabisa. Utaona maisha yetu yanaenda kila siku. Cha msingi eka akilini, wachana nao. Watu wana wivu wakiona maisha ya watu yanaenda yanapanda. Unajua tatizo lake, anafikiri mambo yaliyopita kwamba uko nayo mpaka leo hii, kumbe mtoto watu ulishaachana na hivyo vitu kabisa. Tafadhali naomba una furaha, japo cheka nikuone nisikie raha. Ila cha msingi pia jitahidi kujiepusha nao kabisa watu hawa. Ni sawa sana nyoka ambaye kazi yake ni kudonoa, anadonoa anajificha. Kuachana nao. Pole kwa hilo. Nimejisahau hata nikaingia na viatu ndani.
Mume wangu, mbona sasa hivi umebadilika sana? Hivi kweli zamani ulikuwa hivyo kweli? Hmm? Hivi kweli mimi ni mke wako kupikia chakula kila siku tunamwaga mume wangu? Eh? Tuko hapa wawili, nikipika chakula kikiwa kiko kingi mimi nakimwaga. Sasa unafikiri ni sawa? Hmm?
Anayetafuta pesa ni nani?
Ni wewe, lakini unajua kama ni vibaya?
Hayo mambo ya kusema vibaya vibaya kukariri vitu.
Mimi najisikia vizuri hata kama ninavyomwaga ndio najisikia vibaya kwa sababu kuna muda mimi mume wangu natamani tukae wote tunywe chai, tuongee, tufurahi.
Unajua?
Lakini kwa nini unanifanyia hivi? Mbona umebadilika hivi au kwa sababu una mwanamke sasa hivi? Mimi nahisi utakuwa na mwanamke, hakuna chingine.
Kwa nini unapenda kuhisi vitu?
Mbona mwanzo ulikuwa yuko hivi?
Sasa kwa nini useme na mwanamke?
Eh?
Kwani huwezi kuongea kitu kingine chochote ukasema mpaka useme na mwanamke?
Hiyo ndo sababu kubwa.
Alafu fahamu kwamba mvua inanyesha. Sasa mimi unaweza kuniweka ndani, itazidi nitashindwa kutoka.
Sasa mvua inanyesha mume wangu, si ndio ukae hapo tukae tunywe chai yote? Huku mvua ikiisha na kusindikiza nje unaondoka. Sasa hivi unawahi nini?
Message kibao natumiwa hapa.
Ndio, lakini nina muda na mimi mke wako kukaa chini tukanywe wote chai. Hmm? Chakula usiku uli, ukirudi umechoka unalala. Eh? Kwa nini? Mimi nakaa hapa na nani? Nakula na nani? Nitajivunia nini kwako wewe mume wangu?
Warda.
Mbona mwanzo hukuwa hivyo?
Mke wangu.
Hmm?
Kwa nini? Mbona vitu vidogo afu unakuwa unaongea ongea sana? Unaongea nini? Yaani unaongea tu vingine hapa. Chakula natafuta mwenyewe.
Naumia sana.
Pesa natoa mimi mwenyewe.
Pesa sio kila kitu.
Tatizo nini sasa?
Tatizo nahitaji uwepo wako, nahitaji wewe uwe unanijali mke wako, nahitaji mimi kile ninachokifanya na wewe unisupport.
Nisikilize.
Hmm? Sasa kama unashindwa kunisupport kwenye chai, utasupport hela kwenye vitu vingine?
Warda, nachelewa kazini.
Hmm?
Baadaye bwana.
Mume wangu.
Nimekwambia baadaye.
Njoo basi unywe hata kidogo, unywe hata nusu kikombe tu, mimi mradi nirizike. Maisha gani haya? Mbona amekuwa amebadilika hivi mume wangu? Unajua unaweza kumwamini mtu 100% afu akaja siku akakudisappoint. Kwa hiyo inakuwa ni kitu sio kizuri.
Kule ambako ulikokuwa wewe umeharibikiwa. Ndio maana nikaona yule binti hakufai katika maisha yako. Hivi yale mazungumzo aliyokuwa anazungumza hapa ndani, wewe unadhani anakufaa chochote?
Nikasema kutokana na maisha sasa hivi yalivyo, kama ulivyosema, unaweza kunihendo?
Sio kukuhandle mpaka kukulinda. Kukuhandle ndo kufanyaje?
Ah, sasa mbona niingilia?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana.